Huna baya mwamba ambaye unafuatilia kila leo kila uchwao channel ya Mpenja TV, kwa sababu tunakupatia kile ambacho kinakidhi ama kile ambacho kinafurahisha nafsi yako. Nikujuze kwamba unadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, mabingwa wa kusafirisha mizigo pia kutoka China mpaka Tanzania. Hawa wanaitwa Mapembelo Cargo. Karibu tuzungumze na Kay Mziwanda, tusome naye magazeti siku ya leo Julai 17. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, Abdulaziz Ki Kontawa. Yes, nipo na Kay Mziwanda. Hii ki usishangae. Abdulaziz Kipanduka, Kipanduka ni ki ile.
Yeah, so ya Aziz Ki.
Kwema.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Bwana, tuna magazeti hapa yamesheheni habari zenye rangi.
Ya asubuhi kabisa. Nyingi kweli kweli. Nyekundu, nyeupe, blue. Hapa timu zote.
Mbona usemi rangi gani?
Kijani, Mwana Sport, yeah, Mwana Sport.
Wananchi. Gazeti la Mwanaspoti, lakini pia Mwanamichezo tunalo gazeti la Sport Extra.
Tunalo yeah, Spoti EXTRA.
Nalo limejaa hapo, limejaa kila kitu, habari kede kede.
Tunalo. Kabisa kabisa.
Tuanze na lipi hapa?
Hapa tuanze na hili. Tuanze na hili kwa sababu tuanze na Mwanaspoti kwa sababu ya limekaa juu na ni kwa sababu limesheheni rangi zote za ligi kuu ya Tanzania bara.
Tuanze na Mwanaspoti kwa sababu lilikaa juu.
Japokuwa timu nyingine hazipo, lakini wale majiant ambao wanasemwa kila siku hapo. Bana, gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa kwanza kabisa unasema kama vipi ianze tu.
Kama vipi ianze tu.
Ianze tu. Kama vipi ianze tu. Kwani shingapi bwana?
Hata sasa hivi.
Hata leo saa 6 mchana tukutane dimbani. Watu wanakwambia Simba mambo moto.
Moto.
Alafu Nabi kiroho safi kakubali kwamba yeye anaenda Morogoro, wanaenda Misri wengine.
Kwamba Simba mambo moto. Mambo gani ya moto?
Mambo moto, si unajua watu wako Misri. Alafu unajua jana rais wa heshima Mohamed Dewji kwenye ukurasa wake wa Twitter pale kaiita Simba takriban mara 3, Simba Simba Simba.
Simba.
Sasa kwa akili za haraka haraka kwa sisi wa kemia tunajua kabisa hapa tajiri anasema hapa kuna kifaa cha magoli kwanza kinatua, hapa kuna beki wakati anatua, hapa kuna winga mwingine anatua. Shughuli shehe.
Kuna hatari.
Bala.
Hiyo sherehe imeingia mvua, mashehe tunakula wima hiyo.
Tayari mnakula wima kabisa na ilivyo ni kwamba hata inyeshe mvua ya radi kwenye swala la ubwabwa tena wali wa shughuli shehe utaliwa tu.
Hatulitia tukae kwenye mikeka.
Kivyo vyote wewe umechuchumaa umesimama unakimbia ili mradi chakula kiingie tumboni.
Utaliwa tu.
Ndio maana tunasema mambo ni moto.
Mambo moto huku Nabi kiroho safi.
Kiroho safi. Kwa hiyo Nabi kakubali kwamba yeye anaelekea Morogoro.
Nabi kiroho safi wamemaanisha nini?
Kwa hiyo ni kiroho safi, kiroho baridi kabisa, kiroho safi.
Kiroho baridi.
Kwa hiyo amekubali mwenyewe kwamba amekubali kwamba Aziz Ki kamaliza hela ya benki.
Wewe una uhakika amekubali au unasema tu?
Kwa hiyo ndugu zetu wanakimbilia Morogoro. Na tunavyoshangaa kavunja benki huyu shehe.
Kawafilisi.
Kwa sababu huyu ilikuwa yani mwamba kwa zile ahadi ilikuwa lazima amlete. Yaani piga huu agaragaza kwa sababu ndo kwanza mwamba kaingia madarakani ujue. Awamu ya kwanza alafu kashasimama akazungumza na watu wanasema bwana ogopa teknolojia shehe. Muda wote inakuumbua. Kwa hiyo akaona sasa hapa ili niaminike na waungwana, hata kama nikakope. Na hakika huyu jamaa atakuwa huyu usajili wake watu wameenda kukopa kabisa. Kwa watu wamekosa hela kwenda Misri.
Sawa okay. Tusome kitu chingine.
Uturuki walikuwa wanaenda.
Walikuwa wanaenda Uturuki.
Alafu kabisa.
Route imebadilika. Ke una uhakika?
Ndugu zetu sisi wakati tunaulizia ndege imefikia wapi, wao wanaulizia basi limepita Msamvu, lishapita Kidimbwi maji.
Una uhakika?
Mimi si ndio na
Yanga bado hawajatoa ratiba yao ya kambi bwana.
aje leo tarehe ngapi she?
17 Julai.
17, wachezaji wengi wako timu ya taifa. Sasa uende nanio Uturuki kwa sababu ya wachezaji 7 au 8, wewe nenda zako Morogoro Mbande, ukiwa Mbande pale kuna viwanja vingi, kama vipi waende Kaliua kwa kina Oscar pale. Viwanja vipo vingi sana. Lakini bwana Azam nako kumenoga kinoma noma.
Azam nako
Bwana Azam ni kama wanatutishia vitu hivi. Naona wamesajili kipa fulani hivi na rekodi zake kidogo unaweza ukashangaa.
Kipa amecheza mpaka Ufaransa bwana.
Hatari sana lakini sasa
Ba Ibrahimovic na Neymar. Ahamada.
kabisa kabisa. Lakini tatizo la Azam ni kwamba wakisajili unaweza ukaona kwamba jamaa mbona kama mbona wako serious hivi, ila ukisogea karibu unaona ambao kuna kitu wanayumba sehemu fulani.
Wapo serious.
Lakini all in all wamesajili vizuri msimu huu. Tunaomba wachezaji wao waliowasajili hata kisingizio. Sisi tukiingia pale tukimpiga mtu 7 hata kuambia kwamba sisi tuna roho mbaya tuna nini, hatutaki kisingizio. Watu wamesajili, Simba imesajili, Yanga imesajili na Azam nao wamesajili. Kwa hiyo mwaka huu hakuna kisingizio. No left.
Kama vipi?
Kama vipi ianze tu mapema sana.
Ianze tu. Kuna kikosi hapa cha mnyama na kikosi cha mwananchi na kikosi cha Azam.
Kikosi cha mnyama kabisa kabisa. Kikosi cha mnyama kuna Aish Manula, kuna Inonga, Zimbwe JR, kuna huyu hapa Otara ambaye bado wewe lisemwalo lipo shehe.
Golini atakuwa Manula, Kapombe, Otara, Otara huyo. Bado hajatajwa, bado hajatajwa.
Kuna Kapombe, show me love. Show me the boy. Hatari. Kuna Okra mtu mbadi.
Ndio. Okra anapiga mguu wa kushoto.
Mtu hatari sana. Huyu unaambiwa anaweza kafunga hata kama yuko benchi huyu. Huyu Okra. Yaani yuko benchi na anafunga shehe. Sasa balaa kuna anafunga, yuko benchi na anafunga, shughuli ipo mwaka huu.
Aliingia uwanjani.
Kuna Kapama huyu bwana Akpan.
Akpan, Victor Akpan.
Victor huyu bwana.
Hapo Kapama kaekwa nje kwanza.
Shughuli alafu huyu bwana yani shughuli yake kubwa ni kwamba akizima umeme ukikatika anawasha generator. Yaani show, yani huyu anakata mpaka, yani huyu nikwambie anazima zile vurugu zote za pale katikati. Victor Akpan. Umenielewa? Kuna mtu anaitwa Pape Osman Sakho.
Sako.
Tuwakumbushe ni kwamba goli bora la Sakho limeingia katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika kama goli bora, umenielewa? Kwa hiyo mwaka jana hatujamfaidi vizuri Pape Osman Sakho, lakini tunaamini msimu ujao kuna vitu vikubwa ambavyo atavifanya. Kuna Clatous Chota Chama, mzee wa Locomotive Von, hatari sana.
Ndio. Mwamba wa Lusaka.
Hii nafasi yake naamini kabisa ipo na msimu ujao itatendewa haki vizuri.
Ipo.
Kuna Moses Philip. Baba, huyu anaanza kupiga chenga kuanzia katikati pale kwa kina Aucho, Bangala, alafu amtafuta Mwamnyeto, alafu amtafuta Diara.
Azizi Ki yupo hapo.
Aziz Ki acheza nyuma hata kutana na vyumba huku, huku kuna baba, huku kuna Kapombe, kuna huyu anaitwa nani Otara, kuna Inonga baba. Huyu ndio shughuli nyingine.
Inonga wananikumbushaga huyu Inonga alishai kuzungushwa hivi pale kwa Mkapa na Aziz Ki.
Lakini tukapiga tatu, sijisahau, wakumbushe pia. Haya, kuna mtu anaitwa Okwa. Alafu kuna mtu mmoja akaekwa ndani chini ya kapeti. Huyo mashine hiyo. Hapa kwenye kikosi haipo. Hapa kwenye kikosi haipo.
Haipo, inakuja.
Huo mtambo wa magoli. Alafu ni kwamba kachukua tuzo 5 ligi ya kwao. Sasa tunakuja kwa ndugu zetu.
Sawa. Wananchi.
Wananchi. Namba 1 ni Diara, namba 2 Juma Shabani, Bangala mzee wa kazi chafu, kazi safi, Bakari Nondo Mwamnyeto, mtanga mwenzangu, my brother kabisa. Kwake kwao mwako, mimi kwangu Sagara.
Kuna Johilo Malisa, mwamba kushoto kutoka DRC.
Jo ambao wabadilisha jina la mtu wewe.
Johilo Malisa ana balaa huyu.
Aitwa Johilo, huyu aitwa Johilo kweli shehe?
Alafu kuna Juma Shabani Soda Bemba.
Jamani
Mbona unataka
bwana hapa kwenye Johilo uongo shehe, umenidanganya, acha tupite tu.
Bigirima unaona?
Huyu tumuite Lomis, lakini Lomalisa, lakini hapo kwenye Johilo hapo hapana bwana, alisomeki hivyo hilo jina ni Joyce.
Lomalisa.
Haya, hapa kuna Juma Shabani.
Soda Bemba.
Hapa kuna baba mstaafu kabisa amekuja kula pensheni, Biglimana. Huyu bwana mimi sina imani naye, hana maajabu yoyote huyu bwana shehe. Huyu mstaafu kaja kula pensheni yake. Kwanza alikuwa uza mikate kwanza.
Kwani mchezaji upi wa Yanga una imani naye? Kama Bigrimana huna imani naye?
Hapa ni Aziz Ki, Feitoto, Mayele. Hapa katikati na Bangala.
Bangala una imani naye?
Yuko vizuri, mchezaji mzuri. Amepata MVP, hakupendelewa, amepata kwa haki. Alafu tumeishia hapa kwa Biglimana. Kuna Super Ben Bernard Morrison kabisa, sio mtu wa kazi lakini mtu wa vituko.
BM3 mtu huyo.
Alafu kuna Aucho. Kuna Feitoto, kuna Aziz Ki, kuna Fiston Kalala Mayele.
Kuna Mayele.
Bwana, nasema kama vipi ianze tu shehe.
Kikosi cha mauaji.
Ianze mapema.
Azam nao wapo.
Azam nao hapo kuna kipa hapa anaitwa Ahmada. Hatari sana huyo. Alafu kuna Chilambo, kuna Amo, kuna Agre Morris mkongwe kabisa.
Amo. Na Bruce Kangwa.
Kuna Kangwa, kuna Akapinko.
Akaminko. Watu wa Azam hao.
Shehe. Watangazaji wajipange mwaka huu.
Mchezaji kutoka Ghana hilo.
Baraka Mpenja ajipange, aweza akatangaza mtu akangoka jino, kakuta katika ulimi.
Aipange.
Kuna Ndala. Kuna
Kipre JR.
Kipre JR, Edinho Sop.
Ndio.
Hatari sana huyu.
Na Rogers Kola.
Bwana huyu aliwaogesha watu huyu.
Mbona unaangalia kwa sopu hapa, tuendelee kwa huku?
Huyu bwana aliwafanya watu bwana wakanania, wakafuliwa, akapakwa mafuta. Bakari Mwamnyeto apakwa mafuta, apinduliwa pinduliwa, aogeshwa na sabuni, alafu DJ Diara sasa Wasambaa wasema akahakwa. Wajua maana kuhakwa?
Jigi Diara akahakwa.
Akahakwa. Wajua maana nkuogeshwa alafu karembwa.
Kuhakwa ni kwa nini? Aha, na sopu.
Na sopu. Wajua sopu wewe? Wewe.
Jigi Diara, hebu Jigi Diara.
Akahakwa. Wasambaa wasema akahakwa. Kwa hiyo huyu bwana alifanya balaa huyu, alifanya shughuli akaonekana, alimhaka mtu kaonekana ile shughuli ya kuja kamishale ile sasa imegeuka kudaka hewa.
Alimhaka mtu.
Haya, kuna Kola mchezaji mzuri sana.
Sawa.
Tumemaliza hii?
Hili bwana la Mwanaspoti limemalizika.
Bwana, tunaingia
Mwanamichezo kadhalika tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa hawa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Kama ukishindwa kuwa baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba, ndugu yangu umeyataka wewe, lakini Josen anakuambia una uwezo mkubwa sana, kwani wanakuuzia mabati, nondo, mbao, vitu kadha kadha katika ujenzi, wenyewe watakupatia kwa gharama nafuu kabisa. Nenda pale Buguruni Chama, wenyewe wana ofa pia kuweza kukuruhusu wewe uweze kuwekeza kidogo kidogo, unawekeza pesa kidogo kidogo, mwisho siku pesa inatimia, unapewa vifaa vyako vya ujenzi.
habari Spoti EXTRA. Niliwaambia litakufa jitu shehe. Tarehe 13 hiyo sio mbali.
Ndio. Hawa wanazungumzia dabi sasa.
Nasemaje litakufa jitu.
Litakufa jitu.
Huku mzee wa mashuti ya mbali
Okra.
mzee wa kufunga hata akiwa benchi, afu huku Aziz Ki. Umenielewa? Shughuli ipo tarehe 13 si mbali shehe. Litakufa jitu kweli kweli. Na lakini pia naona upande wangu wa kushoto na kulia kuna vikosi, kikosi cha Yanga na kikosi cha Simba. Tuanze na kikosi cha Yanga.
Hivyo vitofautiani sana vile.
Havitofautiana, havina tofautiana. Vinatofautiana. Kwa mfano.
Hapa nakwambia Yanga weka mbali na watoto.
Alafu kuna kwambia Simba ya moto sana.
Sasa ipi ni ipi hapo? Kwamba weka mbali na watoto.
Sometimes mtoto anaweza akatumia kitu cha hatari. Kwa hiyo kitu cha kawaida sana hicho. Hujai kuona mtoto ataka kiwembe akakatwa? Lakini ukiambiwa ya moto sana.
Ndio.
Ya kazi kidogo kabisa, usisogelee.
Inaunguza.
Umenielewa? Kwa hiyo vikosi naona marekebisho kule, Kiombo alikuwa hayupo lakini huku yupo. Ya, lakini Kanuti kule alikuwa hayupo, huku yupo Kanuti na Mzamiru, lakini Shabalala na Gadiel huku naona wameweka zile namba double, namba mbili mbili, kwamba ni Okra na Peter Banda, Moses Philip na
Namba mbili mbili. Okay. Manzoki. Jimmy Manzoki. Ndio huyu ulisema akachukua tuzo 5.
hatari. Nakwambiaje shehe, huu mtambo utatambulishwa, sijui utambulishwe Misri yule, sijui utambulishwe wapi.
Bwana wewe.
Kuna Sako na Kiombo, kuna Okwa na Chama, kuna Akpa Victor na Mkude, kuna Kapombe na Mwenda, kuna Otara na Kennedy, kuna Manula na Kakulanya.
Kuna Otara na Kennedy. Huyo Otara nasikia ni Inonga watatu.
Baba nakwambia subiri, sio Inonga watatu.
Kaniambia semaji juzi.
Yaani unamuona huyu mtu? Yaani huyu wamkusanye Bakari Nondo Mwamnyeto, umkusanye Kibwana Shomari, Dickson Job, alafu wa watatu kila mmoja utoe watatu watatu. Wao wangapi hapo? Kama 18 hivi.
9. 18.
9 mara 2 ngapi? 18. Kwa hiyo wakaa 18 ndio huyu mtu mmoja. Umeelewa? Lakini kwa upande wa huku kuna Mayele, alafu kuna Makambo ili shati tu. Kuna Morrison alafu kuna Kambole. Huyu hapa, huyu Kambole hamna kitu. Mtu acheza mechi 45 na goli moja. Shughuli. Kuna Aziz Ki, kuna Nkane. The Wonder Kid ni mchezaji mzuri. Kuna Ucho, kuna Babu Kaju, Sure Boy, moja kati ya mchezaji mzuri sana mzawa ambaye light kama kiwango cha Sure Boy angekuwa ni mchezaji wa nje basi angekuwa na story kubwa sana. Lakini kwa sababu ni mzawa hana story.
Okay.
Ni moja kati ya mchezaji ambaye aliwatetea sana Yanga pale kwenye fainali na Coast. Mchezaji mzuri, anateleza kaka paka mafuta huyu. Mimi namkubali Anaitwa Bigrimana.
Ndio.
Alafu kuna Zawadi Mauya, hao wote hawa magalasa. Hamna shughuli. Kuna Feitoto, kuna Faridi Musa. Hapa kidogo at least Feitoto yuko vizuri, Faridi Musa yuko vizuri, lakini naye akichezesha nafasi ya beki yeye anaweza kushambulia tu, hawezi kurudi, na ndio maana huyu magoli yote ya Costa yalitoka kwake. Kuna
Lomalisa.
Lomalisa, alafu kuna Mustafa. Hapa kote shughuli hamna. Lomalisa sawa. Mchezaji mzuri ni beki pia wa timu ya taifa ya Kongo bila shaka. Alafu kuna Nondo, kuna Baka. Hapa Nondo.
Baka ule Mzanzibari ule.
Hapa Nondo sawa, Baka kidogo hajapata nafasi. Kuna Diarra, kuna Michel, kuko vizuri pia kote kote.
Kwa hiyo bora ianze tu.
Bora ianze na jitu litakufa mapema.
Life jitu. Sawa. Okwa aongeza mzuka Simba.
Aongeze hatua kambini moja kwa moja.
Hatua kambini moja. Hatua kambini
Moja kwa moja Okwa
aongeza.
aongeza mzuka Simba. Hatua kambini moja kwa moja. Wetu hatua kambini moja kwa moja. Kuna wachezaji wengine hawajafika kambini mpaka sasa hivi, simu hawapokei. Simu hawapokei shehe. Mimi nakwambia kuna watu waambie tu mashabiki wao ukweli, lakini kuna watu wamezimiwa simu. Kuna mabosi wamezimiwa simu. Haya tuje hapa sema Yanga wafungia kambi.
Wafungukia kambi ya Morogoro.
Aziz Ki ndo kaleta libarashe. Ingekuwa
Kwamba Yanga wafungukia kambi Morogoro, kwamba Yanga wanaenda kambi Morogoro.
sasa utaenda wapi na hela hamna shehe?
Wewe una uhakika wewe wamenunua mpaka Aziz Ki unasema wana.
Sasa si ndo nakwambia huyu ndo kamaliza shughuli, watu walikuwa watakaenda Uturuki au Uturuki umekufa sasa. Ah bwana, shughuli imeisha, waende tu Morogoro warudi, maana kule pia milima mingi, wakichoka waende nanio. Si nimekwambia ndo kina Oscar Oscar kaliwa, kuna viwanja vingi vizuri tu kule. Waende wakafanye Mazoezi. Shughuli kubwa shehe. Sishindane na mtu mwenye hela.
Okay, tumalizie bwana magazeti haya mwanamichezo tumekwisha maliza mawili, la Mwanaspoti na Spoti Extra. Tayari Yanga wameshakamilisha usajili wao. Kila kitu kipo bayana.
Kabisa.
Bado Simba Sports Club mambo hayapo bayana kabisa.
Yeah.
Yanayoandikwa hapa mengine, majina mengine ambayo yanatajwa, lakini Simba wenyewe hawajayataja bado.
Ndio.
Unajisikiaje kama mwana Simba? Una hamu kiasi gani kuona kila kitu kimekamilika?
Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nina subira sana. Na naamini kabisa kila ambacho kimepangwa na kila mchezaji ambaye Simba imemtarget, sio kupitia tu propaganda za mitandaoni kwamba Simba, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba washahusishwa na wachezaji karibia 50 kwamba nitetesi nitetesi nitetesi, wamefika 50. Mimi nahesabia tu kwamba kila mchezaji ahusishwa na Simba, Simba anamtaka, Simba anamtaka. Lakini naamini kabisa muda utafika na kila kitu kitakuwa sawa. Ambao wanatakiwa kuachwa watazungumzwa, na ambao wale watatu ambao wamebaki. Katika hao watatu kuna kijana sipo tu wa unyamani, niite mbwa. Niko Magomeni nimekaa. Kuna kijana sipo tu wa unyamani, guru mashine, mashine ya magoli, niite mbwa, niko Magomeni nimekaa.
Nani huyo?
Mimi nakwambia sasa atatokea tu. Wewe utamuona.
Sasa watu watakuhitaji mbwa hawamjui?
Kwambiaje shehe?
Taja jina, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kukuita mbwa.
Kwani mpaka jina litajwe? Kwani nakwambiaje? Kwani mpaka jina litajwe?
Si ndio? Sasa mimi nitajuaje kama huyu kijana ni upi?
Nakwambiaje huyo kijana asipotua Tanzania, asipotua unyamani, mimi Kay Mziwanda mniite mbwa.
Kijana gani?
Umenielewa? Na kuwatajia sifa zake. Ameongoza kwa magoli ligi ya kwao.
Uganda.
Kachukua tuzo 5 ligi ya kwao.
Jimmy Manzoki.
Mimi sijui, lakini nakwambia hivi.
Tuzo 5 zimechukuliwa na mchezaji mmoja tu Uganda.
Wako wengi, kwani nimekutajia Uganda mimi?
Taja sifa zake nyingine.
Kimwangalia hivi mrefu kidogo. Ana dread kama zangu. Shehe balaa hilo. Hapa Moses Philip, hapa yeye. Hapa Chama, huku huko. Kuna watu watakufa, kuna watu hawataleta timu uwanjani mwaka huu. Mimi sina pressure. Nimekaa najipakulia minyama. Msemaji kasema bwana, tule mtoli nyama ziko chini. Okwa okwa okwa. Tobarabi mwaka huu tupata tabu na
Okra okwa. Wote wenu.
mwaka huu tupata tabu na majina shehe. Tunaweza tukaita jina uka umetoka kula mwisho wa siku unasikia njaa kuita jina gumu kama kitu gani. Lakini mimi naamini kabisa katika hao wachezaji watatu mmoja wapo ni forward. Sasa atatoka nani, ataingia nani? Si twasema vua kijani vaa nyekundu.
Kauli yako hiyo, kauli mpya hiyo.
Vua kijani vaa nyekundu. Bwana tutaelewana, Simba tuna noma. Sisi tushahusishwa na wachezaji 50 mpaka sasa hivi. Lakini sisi tunawataka, tunawatafuta, tumewapata. Usajili ushakamilika, ni swala tu muda gani wa kutangazwa.
Bana, nikushukuru ambaye umetutazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapofika ukingoni kabisa. Sisi tunadhaminiwa pia na Robi Sportswear, mabingwa kuuza viatu vizuri kabisa, wanapatikana Kariakoo, Big Bone Shell, raba, wallet za ngozi, socks na vitu kadha wa kadha. Wafuate pale, lakini wenyewe wanahatuma mikoani. Pia tunadhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited, mabingwa wa kuuza malori aina ya Fauna, mitambo mepesi aina ya XMG. Tunadhaminiwa pia na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza na kusambaza jezi za Simba Sports Club, Police Tanzania, Tanzania Prisons, Lipuli Football Club, na pia ni wauzaji wa nguo, viatu vya kiume, vya kike, nguo za kike, za kiume, za wakubwa na za watoto. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kontawa, mwenzangu ni Gervas John. Leo tulikuwa na Kay Mziwanda ambaye amekuja na kauli yake mpya kabisa. Nini? Vua kijani?
Vaa nyekundu.
Sio vua nyekundu, vua kijani.
Hapana, vua kijani vaa nyekundu.
Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.